Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Karibu sana katika zile update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea pale ambapo tunapata nafasi ya kukujuza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Hivi kubwa zaidi ni kuhusiana na Simba ilipoteza mechi ya kwanza kwenye mechi za makundi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kunyukwa na RS Berkane kwa mabao 2-0, lakini ikajifariji kwa kusema itamaliza kazi kwa Mkapa. Simba ilikumbana na kipigo kwenye uwanja wa Berkane Morocco katika mechi ya kundi D iliyopigwa kuanzia saa 4 kamili usiku na kuifanya ing'oke kileleni hadi nafasi ya pili ikisaliwa na pointi 4 sawa na alizonazo USGN ya Niger iliyotoa na Nishai ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwa kuulizana 2-0 katika mechi nyingine ya kundi hilo. Mabao mawili ya Adam Ba dakika ya 32 na Chak El Bahi dakika ya 41 yakitokana na makosa ya safu ya ulinzi ya Simba ilitibua rekodi ya mnyama kundini. Kocha Pablo Franco Martin aliwaanzisha nahodha John Raphael Bocco pamoja na Kennedy Juma badala ya Meddie Kagere na Yusuf Mhilu walioanza katika kikosi kilichovaana na USGN na kutoka nao sare ya bao 1 wiki zilizopita. Berkane ilianza kwa kasi japo kipindi cha pili Simba ilirudi kivingine baada ya mabadiliko kumwingiza Bernard Morrison BM3 badala ya Peter Banda na kuungana na Osman Pape Sakho kuivuruga RS Berkane. Simba sasa itakuwa na nafasi ya kulipa kisasi itakapoalika RS Berkane Machi 11 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wana mengi ya kuyafanya kwa ajili ya kuandaa kile kilicho bora zaidi mara baada ya kuambulia mabao mawili wakiwa ugenini. Tunaweza kusema ni ugenini pia kule katika michuano hii ambayo inaendelea kombe la shirikisho barani Afrika, na huku Simba wakiendelea kujivunia na kusema kwamba wamejipanga vyema zaidi katika kufanya yale ambayo wanapaswa kuyafanya katika mchezo huo wa Machi 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pablo Franco Martin ameweza kuzungumza kwamba wameweza kuwasoma vizuri na kuweza kujua wapi walikosea na ni wapi wanapaswa kufanya vyema zaidi kama ambacho waliweza kukifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wao wa mwisho kabla ya kukutana na RS Berkane ambayo iliwafanya waondoke na pointi 3 ambazo ziliwafanya wakae kileleni kwa kuwa na pointi 4, lakini mara baada ya mchezo ambao walikutana na RS Berkane wako nafasi ya pili katika kundi lao hilo D, na sasa wanajipanga zaidi katika michuano ambayo inaendelea kuwakabili hapo mbele. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kuelekea mchezo huo wa Machi 11 ambapo wanatarajia kukutana na RS Berkane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku wakiendelea kujivunia kwamba wana nafasi ya kufanya vizuri. Kumbukwe kwamba wakiweza kuwashinda RS Berkane watakuwa na pointi 7 ambazo zitawafanya wakae kileleni katika kundi hilo D, lakini wakifungwa tena wataka nafasi ya pili katika kundi hilo ambalo watakuwa na pointi 4, na tutarajie yapi ambayo yataenda kuelekea. Kubwa zaidi ni Pablo Franco Martin kuja na mbinu mpya ambayo itaweza kuwasaidia katika siku hiyo kuweza kuleta matokeo mazuri ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo atatarajia kucheza mechi hiyo tarehe 11 Machi 2022 kwa ajili ya kuendelea kuongeza kile ambacho wako nacho. Ni mbinu gani ambazo atazitumia kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri na kufanya Simba ichukue nafasi nzuri zaidi? Tunaweza kusema Pablo Franco Martin atumie mbinu ambayo alitumia dhidi ya USGN kutoka kule ambapo Niger wakaweza kuambulia sare ya bao 1-1 ambayo ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Simba, lakini pia wakafanya hivyo na waweze kutumia mbinu ambayo itaweza kuwafanya wachezaji wake kukaa vyema zaidi. Tunafahamu Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mbwembwe nyingi, lakini ikija katika swala la kufanya kazi basi huwa wanafanya kazi ipasavyo. Anaweza kumwanzisha Bernard Morrison kwa ajili ya kuleta kilicho bora zaidi kama ambavyo alikiona alivyomuingiza katika kipindi cha pili kule Berkane na kuweza kuona matokeo yaliweza kubadilika na Simba wakakaa clear kabisa. Kwa hiyo Pablo Franco Martin, wa mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wanatarajia kuona mabadiliko katika mechi hiyo ya tarehe 11. Na wewe mtazamo wako ni upi na maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezo huu ambao utawakabili Simba Sport Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mbinu gani ziweze kutumika kwa ajili ya kusaidia klabu hiyo kung'arisha jina zaidi la Tanzania katika soka hili hapa la Tanzania? Simba inakutana na Biashara United kesho Alhamisi kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho kinapaswa kuendeleza katika Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC, huku Young Africa wakiwa kileleni na alama zao. Simba wanapaswa kutafuta alama 3 na zinginezo nyingi kuweza kuibuka kileleni tena kama ambavyo walikwisha kuzoea.